Me Again. Tina, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? By the way, umependeza nywele zako hizo.
Asante.
Nani ambaye huwa anakupaga hela ukasuke?
Natumia hela zangu mwenyewe.
We, kama hizo shilingi ngapi?
Ndiyo. Hata sio bei sana, 60,000 basi.
Shilingi ngapi?
60,000.
Na wanawake mna gharama.
Hamna, kawaida mbona.
Na huwa zinakaa kila baada ya siku ngapi afu unatoa unaweka zingine?
Inategemea kwa sababu kuna kwa muda mwingine una continuity, kwa hiyo inabidi zibaki mpaka siku ambayo umemaliza continuity.
Sawa, jina la Tina ambalo tumetumia kwenye tamthilia hii ya Love Me Again ndio jina lako lenyewe?
Hapana, jina langu kwa majina naitwa Vestina James.
Vestina.
Ndiyo.
Ah, umekata ile verse ukaitoa ukaacha Tina.
Yeah.
Tina ni mwenyeji wa mkoa gani?
Kilimanjaro.
Ah, Wachaga?
Hapana, sio Mchaga, sema tu kwa sasa hivi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, lakini nimezaliwa Tanga.
Tanga. Sasa wewe nini kabila lako asili yenu ni mkoa gani?
Kigoma.
Mtu wa Tanga, Kilimanjaro, Kigoma. Mbona zimekaa tofauti tofauti hizi?
Sio tofauti, ni kwamba mimi nimezaliwa Tanga, sio babangu ni Muha. Kwa hiyo lakini nimekulia Tanga.
Na kwenye uzao wenu ni mtoto ngapi kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Una dogo zako?
Ndio.
Ah, unatamani dogo zako na wenyewe waje kuwa waingia kwenye sanaa kama hivi?
Natamani kidogo, lakini kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo huenda ndoto yao sio hii, wengine wanaangalia kitu ambacho dada anakifanya na yeye anatamani kufanya hivyo hivyo, lakini wengine sio ndoto zao.
Kama itakuwa ni ndoto zao na wenyewe wanatamani, umeruhusu nao waje huko.
Ni sawa, siwezi kumzuia mtu kitu ambacho anakipenda kukifanya. Nitamwacha atafanya na yeye.
Changamoto kubwa ambayo wasichana mnazipataga kwenye kukaa kambini ni zipi? Anapumua.
Mimi sijaona inategemeana, lakini mimi sijaona changamoto yoyote kama hapa hivi tunavyokaa hapa kambini hapa hivi sijaona changamoto yoyote, labda kambi nyingine.
Kuna yale masuala ya wanaume sio ni nini, hamna yale.
Hapa hivi hamna.
Sheria iruhusu ama?
Sheria. Hamna sheria iliyowekwa kwamba huwezi kuwa na mahusiano na mtu kambini, lakini hapana. Hapa hamna hiyo sheria.
Kwenye kazi ya kushiriki na Sandra, hii ni kazi yako ya ngapi?
Ya pili.
Ya kwanza ilikuwa?
Kivuli.
Aha. Kivuli na hii Love Me Again ipi ambayo watu wamemjua zaidi Tina?
Love Me Again.
Aha. Watu wanakwambiaje?
Wananiambiaje kivipi yani?
Yaani mapokeo ya kile ambacho umekiigiza wanasemaje?
Wamenipokea vizuri mbona? Wananiambia Tina nafanya vizuri, kwa hiyo niendelee tu kupambania hivyo hivyo.
Ah, hongera.
Asante.
Sawa, tamthilia ya Love Me Again imekuongezea nini kwenye sanaa yako?
Kwanza yani tamthilia ya Love Me Again imenifanya najulikana, lakini sio sana. Japokuwa najulikana kwa kiasi, lakini watu wanamjua Tina, umeona. Kwa hiyo hivyo tu.
Kama mwanzoni hujulikani kama hivi.
Nilikuwa sijulikani sio kwa sababu tuseme ndo kazi ya kwanza kubwa ambayo nimeifanya.
Vile ambavyo umeshiriki kwenye hii tamthilia ya Love Me Again, familia yenyewe inasemaje? Baba, mama, wadogo zako wanasemaje?
Kwamba familia inanisapoti pia, inaniambia unafanya vizuri, endelea, tunatamani kukuona juu zaidi ya hapo. Ya hivyo.
Tangu mwanzoni na wenyewe walikuwa wanasupport ama mwanzoni kulikuwa kuna ugumu fulani hivi ya ambao umepelekea wao kukubali hiki ambacho wanakifanya?
Mwanzoni kulikuwa na ugumu kwa sababu ilikuwa yani mzazi sio rahisi kukuamini kitu ambacho naenda kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu kwake kupokea, kwenda kumwambia mama mimi naenda kuanza sanaa, ilikuwa ni ngumu sana, lakini baada ya kuona kitu ambacho ninakifanya wakakipokea vizuri. Lakini mwanzo kulikuwa kuna ugumu.
Baba?
Baba sina.
Hey, pole.
Asante.
Mama ila amelizika, tunaenda kaigize.
Ya, kwa sasa hivi, lakini so mwanzo alikuwa na ugumu, lakini kwa sasa hivi amelizika. Ya.
Kile ambacho unakipata walau kidogo mama huwa anakula.
Ndiyo anakula, kwa nini asile jamani? Anakula.
Ndio maana analizika.
Ndiyo.
Unapelekaga kweli?
Ndiyo napelekaga, kwa nini sasa nisimpelekee wakati yeye ndo mzazi wangu, ndo ananiangalia, ndo kwanza mtu wa kwanza kunisupport ni yeye.
Kiuhalisia Tina ni mwanamke design gani? Vile ambavyo sisi tunamuona Kwenye hii tamthilia Love Me Again ipo hivyo ama kuna namna fulani hivi amepunguza ukali ama tusemeje?
Hapana, mimi sipo hivyo hata kidogo. Mimi kwanza ni mpole. Kwa maisha ya kawaida mimi ni mpole. So mtu ambaye ni kama nilivyokuwa nacheza kule kwenye Love Me Again sipo hata hivyo.
Unapigania penzi. Unasema kama yeye amekuwa na John, wacha na mimi niwe na Kim.
Acha tu. Lakini ule tu ile ni karata tu ambayo nimepewa, lakini walisia sipo hivyo eti kwenda kupambania penzi la mtu. Hapana.
Ushawahi kujuta kwa hiki ambacho umekiigiza?
Hapana, sijawahi kujuta.
Hakijakuathiri chochote kile?
Hakijaniathiri chochote kwa sababu gani? Kama maisha halisia sipo hivyo, kwa hiyo kile ambacho na act na act tu basi, afu nakiacha tu pale pale, maisha mengine yanaendelea.
Labda kwenye mahusiano yako.
Mahusiano? Mimi sina mahusiano.
Mbona kila mtu ana mahusiano, shida nini jamani?
Mimi umri bado hujaruhusu kuwa na mahusiano. Siku nikiwa na mahusiano nitawaambia.
Una miaka mingapi?
Mimi 19.
Kwani umri uko na mahusiano ya miaka mingapi?
Hapana, inategemeana na mtu. Mimi nimeweka idadi ya miaka yangu kwamba nikifikia hapa stage hii ndo nitakuwa na mahusiano hivyo.
Ukifikia miaka mingapi?
Hamna, mtajua tu nikiwa na mahusiano mtajua.
Natamani nijifunze kitu kutoka kwako, labda na mimi naweza nikajifunza. Wewe umejiwekea miaka mingapi ndio uwe na mpenzi?
Mimi nimepanga nikifikisha hata miaka kuanzia miaka 23 kupanda juu huko nitakuwa na mahusiano na mimi nitakuwa na mpenzi. Lakini kwa sasa hapana.
19, 20, 21, miaka 4 ijayo.
Ndio.
Unaishi vipi sasa? Nani ambaye anakuambiaga pole na kazi au hongera kazi nzuri?
Si mamangu jamani, mamangu na wadogo zangu akiniambia inatosha.
Hakuna mtu ambaye unamkana kwenye kamera hapo anasema da, mimi TINA mpenzi wangu kana amenikana.
Aka hamna sana mkana nani? Mimi simkani mtu yoyote kwenye kamera.
Mbona kama hapo sasa hapo umeanza kuchangamka, mwanzo ulikuwa mpole.
Hamna sana anza kuchangamka kwamba tu hamna mtu ambaye yoyote ambaye tena nimemkana yeye ni mpenzi wangu, hamna.
Kwenye kazi ukimtazama Suzy hivi. Hivi anapendeza kuwa na John ama anapendeza kuwa na Kim?
Suzy. Kwa mwanzo alivyokuwa rafiki yangu nilikuwa natamani ampate John. So King, lakini kwa sasa hivi hata sielewi kwa sababu mwenyewe anahangaika. Kwa hiyo atakayempata yoyote ndio huyo huyo atakayeishi naye, kwa sababu mimi sio tena ambaye naweza kumpangia. Mwanzo ndio nilikuwa najua kwamba Suzy anastahili kuwa na John na maana nilikuwa namsaidia, lakini kwa sasa sipo naye tena. Kwa hiyo chaguo lake mwenyewe.
Unahisi TINA anaendana na King?
Ndio tunaendana, kwa nini tusiendane?
Mimi simeuliza jamani, wewe unauliza mimi tena?
Tunaendana ndio.
Ulishawahi kuwaza labda siku ndoa inafungwa pale hapa TINA hapa King, furaha itakuwaje mwandishi kichwa hivyo?
Itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri sana.
Pale ambapo yani Sandra alikuwa anasema leo natamani mnipikie. Ulikuwa unajisikiaje? Anasema da, ni kama vile anakupenyeza penyeza hivi. Au unajisikiaje pale?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nilimfuata nikamwambia anisaidie na yeye akanisaidia, ndio maana akanipigia simu akaniambia niende pale, kumbe alikuwa kule nyumbani kwa King, kwa hiyo nikakutana naye, ilikuwa vizuri.
Lakini unampenda kweli au ndo mambo ndo yale yale?
Nampenda kweli, kwa nini simpende?
Maana mule yenyewe Hamisa ameenda kama kuna mtu anampenda mwenzake kwa kweli. Ukija kwa Sandra mambo yake ya ovyo, ukienda kwa Suzy mambo yake ya ovyo. Yaani sielewi nani ambaye anampenda mwenzake kwa kweli mule.
Mimi ndo nampenda King ukweli, lakini wengine hawampendi ukweli ukweli.
Na kama ulikuwa unampenda ukweli, mbona nini tangu mwanzoni ulikuwa unaangalia tu hadi mtu aenda kummimba mtu mwingine?
Hamna, kwa sababu ilikuwa Suzy ni rafiki yangu na ilikuwa hamna njia yoyote ya kumsaidia. Ikabidi nifanye vile. Nisingefanya vile rafiki yangu angepatwa na madhara.
TINA anafundisha nini kwenye jamii vile ambavyo ameshiriki kwenye Love Me Again?
Mimi naona hata sifundishi kitu. Kwa sababu gani watu wananikosoa, wananiambia mimi ni rafiki mnafiki. Kwa sababu ndio hivyo wananiambia mimi ni mnafiki hivyo, kwa hiyo watu hawapaswi kuwa na marafiki kama mimi. Kwa sababu anasema ni mnafiki.
Lakini kiuhalisia ni mnafiki kweli au sio mnafiki?
Uhalisia? Kama mimi sio mnafiki.
Una marafiki mangapi wewe?
Marafiki? Nina rafiki mmoja.
Aha. Ambaye ni nani?
Hayupo hapa.
Hayupo hapa. Natamani nifahamu wewe na wewe Suzy unaishi naye vipi mbali nje ya kazi?
Nje na kazi. Nje na kazi Suzi ni tuseme ni dada yangu. Maana kwenye urafiki mimi na Suzi haistahili kuwa mie kwamba mie eti ni rafiki yake, hapana. Lakini ni dada yangu. Tukiwa nje ya kamera ye ni dada.
Sawa, tumalizie. Unatamani John amuoe nani? Suzi ama Sandra?
John. Amuoe Suzi. Kwenye movie au kwenye
Kwenye movie, kwani John kiuhalisia, kwani John na Suzi na mahusiano kweli?
kiuhalisia? Hapana.
Sasa mimi nikwambia unatamani Suzi amuoe nani, unasema kwenye movie au?
Huenda mmeniulizia nini nje ya movie?
Labda kuna nje ya movie, labda kuna vitu navijua, na mimi nataka nivijue hivyo.
Hamna vitu navijua bana nje ya movie.
Kwani kiuhalisia John mpenzi wake nani hapo?
Hamna mtu mwenye mpenzi wake bale. Kweli tena hamna.
Ah, turudi kwenye kazi yetu sasa. Tuende kwenye movie, unatamani John amuoe nani?
John. Labda tu amuoe Sandra.
Kwa nini?
Kwa sababu Suzi ashakuwa adui yangu.
Na John akimuoa Sandra, Suzi au aje kusumbua?
Hawezi kunisumbua kwa sababu Suzi hajawahi kumpenda King.
Kwani tunajua Suzi ampendi, lakini anakufanyia mengi ili mradi wewe usiwe naye.
Yeye. Si kwa sababu ana mimba mtoto wake, kwa sababu anajua kabisa hivi hii mimba hapa hata kama siku John nikimkosa, lakini namjua baba nini, baba mtoto, naweza nikarudi saa yote na muda wote. Ndio maana anafanya vile mimi nisimpate.
Sawa, kuna kitu ambacho nimesahau kuuliza?
Hapana, hamna.
Labda la mwisho la kumalizia kwa watu ambao wanapenda unachokifanya.
Naomba tu aendelee kutusapoti, mambo mazuri yanaendelea hivyo.
Haya, asante.
Haya.